Ni kwamba ni mtazamo wa mwanaume aliye na ulemavu wa kuona ila anawasaidia vijana walio waraibu wa pombe kurejelea maisha bora na sio bora maisha. Mwanahabari wetu Abigail Shira anatupa taswira ya utu wake mwinjilisti Geoffrey Ngige ambaye anawasaidia walevi kubadili maisha yao.
Watazama wakifanya mazoezi kwa furaha. Wiki iliyopita wanaume hao walikuwa ni kundi la walevi uchakari. Harufu ya pombe kwa mchanganyiko wa uchafu na jasho ambalo lilikuwa umekolea kwenye ngozi yao ungekufanya uzuie pua lako, kwani wakati wote husemwa kuna matumaini kwa mti uliokatwa. Hii ni baada ya mwinjilisti Geoffrey kujitolea kuhakikisha vijana hawa wanakuwa watu bora tena kwenye jamii. Akitembea kutumia mkongojo, utadhani hana ulemavu wowote. Faika ya ulemavu wake sio hoja. Kwa usaidizi wa daktari lishe na mpishi na mwanaume aliyempa kituo cha maombi ili kuendesha programu hii, Geoffrey ameweza kusaidia kundi la kwanza la waraibu wa dawa za kulevya.
Kutoka Disemba, mwisho wa Disemba na kazi hiyo, na tukaendelea tukaingia Januari, na tulianza na wanne na waliendelea kuja, wakaja wakafika 40, wakafika 50, 60, 70, hata wakati mwingine walifika 100 na Mungu ni wa ajabu, na tumeona miujiza ya Mungu, maana hakuna wakati waliokuja wakakosa chakula. Kila sapa wanakuja jioni na tunawapatia sapa na tunawapatia neno, na ndipo tukaona ni vizuri tuweze kuona ni akina nani miongoni mwa hao wanaotaka kabisa kuacha pombe. Walijitolea watu 20 na wakasema kabisa wanataka kuweza kuacha pombe.
Msukumo wa kuwaona wanaume hawa wakiwa bora ndio ulimsukuma kuendelea na programu hii.
Walikuwa wananuka vibaya sana, walikuwa wachafu, lakini walipoingia hapa, hata wengine waliowaona hapa walikuwa wanashangaa, sasa hawa ni watu kutoka wapi? Lakini saa hii ukiwaona, na ninaamini utawaona hapo vile walivyo, Mungu amefanya maajabu.
Geoffrey alimtafuta daktari wa lishe ili kuwasaidia waraibu wa dawa za kulevya kubadili lishe na kuwasaidia kurejelea maisha bila pombe.
Sasa tunawafundisha juu ya hizo vyakula ambazo wamezizoelea, na kando na kuwafundisha, tunawafundisha zile wanaweza kutumia badala hizo, na zaidi ya yote tunasaidia kutumia zile vyakula ambazo Mungu ametupatia zikiwa katika aina ya vinywaji kama juices za mboga za kila aina tofauti tofauti, na pia kuna chai ya aina tunawatengenezea inayotokana na vitu ambazo Mungu ametupatia za kiasilia, zile ambazo akikunywa kama ni chai asubuhi, hiyo hamu inamuondoka.
Kwa upande wake Charles Njoroge anaeleza kukutana kwake na mwinjilisti Geoffrey na aliyekubali programu hii iendeshwe katika kituo chake cha maombi.
This is a group that we have never, I had not had an association with them before, or people saying that they have such a group that they would like to minister to. And I felt challenged, and I felt that it's a group that I would like to partner with.
Wote wana matarajio makubwa ya programu hii na huenda wakapata msaada zaidi na kupanua ndoto yao.
Mpango wetu na maoni yetu ni kama ingeliwezekana tuweze kuwakanyangisha hatua kama vile tumekanyangisha hata tangu Desemba mpaka mahali tumefikia saa hizi. Wengi wamekiria kwamba hatarudia pombe tena, na tumehakikisha hatarudia kwa sababu zile vitu tumewapatia katika wiki kula na kunywa, tunaamini ya kwamba ziko na uwezo wa kwamba hatarudia pombe tena. Na
Baadhi ya waliofaidika na programu hii hawawezi kuficha furaha yao, kwani ni kama kupata fursa ya pili maishani.
Narudisha shukrani sana kwa hao watu wa Pastor Willy na church yenyewe, na hata kushukurani kwa Mungu, unaona, kwa sababu amenitoa mahali kwa giza, unaona, na amenifikisha hapa.
Si swali jinsi gani mtu asiye na uwezo wa kuona anaongoza wengine kwenye mwanga, bali ni ishara ya utu wake mhubiri Geoffrey Ngige.